Katika kuhakikisha wakulima wa mazao ya nafaka wanapata faida, Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko CPB imejipanga kuwahakikishia soko la uhakika la mazao hayo, ikiwa ni pamoja na kusaidia mchakato wa uzalishaji wa mazao hayo. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko Salum Awadhi katika kikao cha wadau wa sekta ya kilimo kilichofanyika katika manispaa ya Songea, ambapo amesema bodi hiyo ina viwanda vya kuongeza thamani ya mazao pamoja na kusaidia mitaji kwa wakulima.
Ni kusaidia wakulima na wadau kwenye mazao ya nafaka na mazao mengine ambayo hayako kwenye mabodi mengine, ndio hiyo maana ya mazao mchanganyiko, kupata masoko. Na kwenye masoko tunatumia njia mbili. Njia ya kwanza, sisi wenyewe kama wanunuaji wa mazao. Kwa hiyo sisi ni tunajiweka katika nafasi ambayo tuwe ndio wanunuaji wakubwa katika nchi hii wa mazao ya nafaka, ili mtu anapokuwa na mazao yake popote pale ulipo, katika namna yoyote ilipo, kwa kiwango chote kile ulichonacho, tukiwekea miundombinu rafiki ya wewe kufikisha mazao yako ili tuweze kuyanunua kwa bei ya soko. Jukumu letu la pili ni kuongeza thamani ya haya mazao ambayo sasa tunanunua toka kwenu, kama ni mahindi, kama ni mpunga, kama ni soya na mazao mengine. Kwa hiyo tunachokifanya, tunanunua, tunapeleka kwenye viwanda vya kwetu, tunachakata, tunaweka katika package zetu kama mlivyoona pale mlangoni wakati mnaingia, na kuuza sokoni kwa ajili sasa ya mlaji wa mwisho. Kwa hiyo kazi yetu ya tatu, tunaangalia namna gani tunaweza tukasaidia wakulima. Namba moja, kwenye pembejeo. Kwa hiyo kama ni mbegu, mliongea swala la mbegu hapa. Hatutaki tuwe ni taasisi ya serikali, tuna viwanda, unaleta mahindi kwenye kiwanda chetu, alafu unaambiwa hapana, mahindi yako mengine hatuwezi kuyachukua. Kiasi chako kubwa cha mahindi ulioleta ni uchafu. Ulileta tani moja, lakini tutachukua kilo 800 tu, 200 ni uchafu, hautalipwa. Tunataka tuanze kazi na nyinyi huku chini, tuambie tunataka mahindi ya aina gani, tuwasaidie kupata hizo mbegu, ili ukileta yale mahindi kiwandani yawe ni mahindi ambayo yanakubalika kwa 100%. Kwa hiyo ni jukumu letu katika eneo la kutoa mchango. Lakini eneo lingine tunaongea sasa hivi na taasisi za kifedha kusaidia sasa wakulima kupata mitaji.
Akifungua kikao hicho kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Songea, mkurugenzi wa manispaa ya Songea Frederick Sagamiko ameitaka bodi ya nafaka kuhakikisha inazipatia majibu changamoto za wakulima ili kilimo kiwe na tija.
Inawezekana wakati huu tumekuja kwa kuchelewa, tunakuja kwenye sehemu ya mwisho sana ya mnyororo ambao ni soko. Naomba basi wakati unaofuata tushirikiane pamoja katika safari nzima ya mnyororo mzima wa thamani wa mazao yetu makuu ambayo sisi Wanaruvuma tunayazalisha, tukianzia mahindi, soya, alizeti na mazao mengine. Kwa maana tuanze pamoja kwenye kilimo, tupange bei pamoja wakati tunajiandaa kwa kulima, tushirikiane pamoja wakati wa kutunza mahindi, na hatimaye tuvune pamoja na tufaidi kwa pamoja.
Wakizungumza na Live TV kwenye kati tofauti, baadhi ya wadau walioshiriki mkutano huo wamesema bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko imefufua matumaini ya wakulima.
Kwa majina naitwa Juma Mwanga, meneja mkuu wa chama kikuu cha ushirika SONAMCU.
Tutavuna kwa furaha. Wakati wa kuvuna ndio tunapata sisi huzuni.
Sisi kama wanaushirika tumefurahi kwa kiwango kikubwa kuona jinsi gani serikali ya awamu ya sita imekuja kuwajali wakulima wa chini kupitia bodi ya mazao mchanganyiko, kwa sababu kupitia bodi ya mazao mchanganyiko wakulima wengi walikuwa na tatizo la masoko ya mazao yao, hususan mahindi, hususan soya na alizeti.
La tatu ambalo nataka nizungumzie, mimi ni kiongozi wa kikundi kinachoitwa Sauti ya Pamoja. Kuna changamoto kwenye eneo hili la kilimo. Mwaka jana tulijiorganize ili tuweze kuingia shambani na tulikuwa tunaamini kwamba tutapata msaada wa kimikopo ili tuweze kuingia shambani.
Lakini kupitia CPB leo wakulima wanakuja kuondoa tatizo la masoko, kwa sababu watakuwa wanazalisha mazao yao wakiwa na uhakika wa soko.
Tulikuwa na ekari kama 600 hivi ambazo tulizojiorganize tulizokuwa tunataka loan kwenda.
Naitwa Fatuma Pate. Nimeridhika na hii bodi ilivyokuja ya mazao mchanganyiko, itatupa tija sisi hata wakulima, kwa sababu tutakuwa tunauza mazao kwa bei kubwa tofauti na ile zamani kuuza mazao kwa bei ndogo. Kwa hiyo hao wakija kwa jinsi walivyotuelekeza na walivyotuelezea, kwa hiyo najua tutapata mazao kuuza kwa bei kubwa zaidi kuliko mwanzo.
Naitwa Yahya Badili, ni mkulima. Tunaambiwa tujikusanye kisha tuende tukaombe nguvu za pembejeo. Tunavyoenda benki tunaanza kuzungushwa muda mrefu. Mwaka huu pembejeo kama pembejeo tumepewa katika mazingira magumu na tumepewa muda mwingine mpaka Disemba imeisha, mpaka Januari. Lile nalo ni tatizo.
Kwa hiyo hawa kama wanakuja na moja kwa moja wamejirenga kwamba wanatoka serikali kuu, basi mimi ombi langu sawa, hili swala lisiwe na mikono mingi, wapunguze mikono, na ikiwezekana hizi nguvu zipelekwe moja kwa moja kwenye vijiji.
Hii ni Live TV, asante kwa kuwa nasi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, lakini pia usisahau kuacha maoni yako kwenye comment, lakini pia tufuate kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii.